Uchimbaji wa madini umegawanyika kwenye maeneo matatu. Eneo la kwanza ni uchimbaji mkubwa ambao mtaji wake unaanzia dola milioni 100 na kuendelea. Eneo la pili ni kuanzia dola milioni 10 mpaka milioni 99, unaitwa uchimbaji wa kati. Alafu kuna uchimbaji ambao ni 0 mpaka dola milioni 9. Hawa tunawaita wachimbaji wadogo. Sasa huko tulikotoka, wachimbaji wetu wadogo mchango wao ulikuwa hauonekani. Tukizungumza mauzo ya madini, kwa vyovyote vile ulikuwa unaangalia wachimbaji wakubwa, walikuwa wanachangia chini ya 4%. Sasa hivi wachimbaji wadogo, baada ya marekebisho ya sheria na kuwapatia nafasi na wao kushiriki kwenye uchumi wa madini kama Watanzania, wamechangamkia fursa. Mauzo yote ya madini nchini tunayouza kwa mwaka uliopita, 40% yote imetokana na wachimbaji wadogo. Wametoka 4% mpaka 40%. Na hii haiji kwa bahati mbaya. Unaweza ukawa na sheria, unaweza ukawa na sera, lakini kama hazisimamiwi vizuri haziwezi kuwa na matokeo mazuri. Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan amekuwa na msukumo mkubwa sana kwetu sisi Wizara ya Madini. Anasema mimi nataka kuwaona mabilionea wa Kitanzania wanatokea, na ndio maana mtaona mchango wao umeongezeka kwa kasi kubwa sana. Hofu yetu ni namna gani mchango wa wachimbaji wadogo utaendelea kuwa shindani na wachimbaji wa kati pamoja na wachimbaji wakubwa. Nataka niwahakikishieni kwamba kwa mikakati tuliyonayo kama Wizara ya Madini na kwa maelekezo ya Mheshimiwa Rais kwenye sekta ya madini, wachimbaji wadogo wataendelea kuchangia kwa kiwango kikubwa, kwa sababu kwanza ni wengi na watu wengi sana wamehama kwenye sekta nyingine, wamekuja kwenye sekta ya madini. Ukienda mji kama Kahama, mji kama Tarime, mji kama Geita, wanaojenga na kuubadilisha ni wachimbaji, na hasa wachimbaji wadogo. Na hawa wamehama kwenye ule utaratibu wa wachimbaji wa zamani, akishakupata hela anazitumia hadi ziishe ndio anarudi kwenye shimo. Wachimbaji wa sasa hivi wamejua kuwekeza kwenye maeneo mengine. Ukienda mji kama Chunya, mahoteli mengi yamejengwa na wachimbaji wadogo. Ukienda Tarime, mahoteli mengi na miundombinu mingine ya kibiashara inafanywa na wachimbaji wadogo. Hiyo hivyo hivyo Kahama, hiyo hivyo hivyo Geita, hiyo hivyo hivyo Shinyanga, ni wachimbaji wadogo ambao wanasisimua uchumi mwingine kutokana na uwepo wa madini kwenye maeneo yao.